Kama ni mmoja kati ya watu ambao ni wazalendo unaipenda nchi yako, bila shaka utakuwa unafahamu ya kwamba sasa hivi Tanzania kuna good news, habari ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye, ambapo ameposti akisema ya kwamba safari ya Tanzania kwenye satellite yaiva. Tumefanikiwa kupata nafasi katika orbit kwa ajili ya matumizi ya satellite. Orbit mpya ya satellite kwa Tanzania ni nyuzi 16W. Mafanikio haya ni moja ya matokeo ya mkutano wa Umoja wa Mawasiliano Duniani ambao umefanyika mwaka 2023 unaitwa WRC23. Asante Rais Samia kwa uongozi uliotukuka. Bana, hii ni good news kweli kweli. Sasa mimi niko hapa kwa ajili ya kukuambia tu ukisikia orbit ni nini na ukisikia news 16 West, lakini pia nataka nikwambie kwa Tanzania kuweza kupata orbit yetu kama hivi, je, hii itasaidia kitu gani? Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili, hashtag ya nguvu, tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Bwana, naomba nikwambie kitu. Pale ambapo unasikia orbit, orbit ni njia ambayo inatumia satellite yote ile kuzunguruka object nyingine. Kwa mfano, tunajua kwamba dunia inazunguruka jua. Sasa ile njia ambayo dunia inazunguruka ndo tunaita orbit. Na ukisikia satellite, akili huenda kwenye kile chombo ambacho kinatengenezwa na binadamu, lakini satellite ni neno ambalo lina maana mbili. Kuna satellite ambazo ni natural kama vile dunia na mwezi, hizo ni satellite ambazo zipo, na kuna satellite ambazo zimetengenezwa na watu, tunasema man-made satellite. Sasa satellite ambayo inazungumziwa hapa katika post ambayo ameposti Mheshimiwa Waziri ni satellite ile ambayo imetengenezwa na mtu. Kwa hiyo orbit ni njia ya kuweza kurusha hiyo satellite. Unajua ukisikia kila nchi, kwa mfano ukisikia labda Marekani wamerusha satellite, wanachagua njia kwamba katika nje ya sura ya dunia basi njia fulani itakuwa na satellite ya Marekani ikiwa katika sehemu fulani, position fulani. Sasa kwa Tanzania kuweza kupata orbit, manake ni kwamba ni sasa hivi tupo katika maandalizi ya kuweza kurusha satellite yetu, kwa sababu tayari tunayo sehemu ya kuweza kurushia. Na kitu ambacho kipo, ukisikia pale wamekwambia 16W News, maana ni kwamba kwa upande wa Tanzania kwenye nje ya dunia, kwa upande wa Tanzania itakuwa uelekeo wa degrees 16 west, kwa maana ya magharibi. East ni mashariki, west ni magharibi. Kwa hiyo katika upande wa Tanzania itakuwa west. Haijalishi itakuwa imerushiwa wapi, lakini sehemu ambayo itaenda kukaa itakaa huko. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye utafanikiwa kutoka nje ya dunia, ukiweza kuitafuta satellite ya Tanzania, basi utaipata katika uelekeo huo. Hiki ni kitu kizuri sana ambacho unatakiwa kufahamu. Ila kikubwa zaidi, watu wengi wanashindwa kuelewa kwa Tanzania kuweza kufanikiwa siku moja kurusha satellite yetu, je, itatusaidia vitu gani? Wengi hudhani ya kwamba satellite ni kwa ajili tu labda ya mambo ya mitandao, kupata internet nini, kama ambavyo amefanya Elon Musk na Starlink. Hapana, satellite inawasaidia vitu vingi sana. Kwanza katika masuala mazima ya communication, masuala ya communication itakuwa rahisi sana, lakini pia masuala ya weather forecasting, kwa maana ya kwamba sasa hivi tunafanya utabiri wa hali ya hewa, lakini tunatumia methods nyingine. Ukiwa na satellite yako ni rahisi kutoa utabiri ambao una kiwango kikubwa sana cha kupatia, kwa sababu ile satellite inachukua data kutoka nje ya sura ya dunia. Kwa hiyo ni rahisi kutoa utabiri ambao ni utabiri wenye asilimia kubwa sana. Lakini pia navigation, masuala ya GPS nini, kutrack na vitu vingine, mambo ya broadcasting, kurusha mawimbi yoyote yale yawe ya internet, mawimbi ya mawasiliano, itasaidia pia. Lakini pia masuala mazima ya kufanya research, kutaka kujua je, sasa hivi nje ya dunia kuna kitu gani. Kwa hiyo Tanzania tutakuwa na uwezo na sisi wa kuweza kufanya research na kugundua mambo mbalimbali. Unajua ukifanya research mnaweza mkaa mko watu 10, nyote mnafanya research ya malaria na kila mtu akatoka na majibu yake. Kwa hiyo hata na sisi Tanzania tunaweza tukakaa tukasema tunahitaji kufanya research nje ya dunia na tukatoka na majibu ambayo hakuna mtu ambaye ameshawahi kupata hiyo research. Hiki ni moja kati ya kitu ambacho pia unatakiwa kufahamu, na addition naweza nikakuongezea hapa pia satellite itasaidia sana katika masuala mazima ya kivita nini, jeshini na mambo mengine. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nilihitaji kukujuza ili kuweza kujua. By the way, tumpe waziri hongera zake, lakini hongera kubwa zaidi tuzipeleke kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kuweza kututoa tu katika nafasi ya kuweza kupata orbit ni kitu kikubwa sana. Kwa watu ambao wanajua masuala ya teknolojia, ukimwambia kitu kama hiki anajua yes, hapa sasa nchi inapoelekea inaelekea sehemu ambayo tunasema ni better place. Bana, asante sana. Mimi naitwa Snash. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.